Ndani ya jamii zetu yako makundi maalum ambayo tunapaswa kuwahurumia zaidi. Kundi la kwanza ni kundi la watoto na hususan yatima. Bado ndani ya jamii zetu kuna watoto yatima, bado hatujaweza kuwalea vizuri. Kwa hivyo tuhimizane Waislamu katika maeneo yetu tunayoyaishi, tuwahurumie watoto na hususan kundi hilo la watoto yatima. Lakini katika jamii yetu kuna kundi la pili la wanawake na hususan wajane. Tunawaona kila siku makundi makubwa ya wajane wanavyohangaika. Tunao wajibu kama Waislamu katika jamii zetu, na hiyo ni moja ya kazi ya misikiti yetu. Tuwe tunakaa katika misikiti, tunajadili katika eneo tunapoishi jamii yetu, tunawasaidiaje mayatima, tunawasaidiaje wajane. Kundi la tatu ni kundi la wazee, na ndani ya wazee kama tulivyoambiwa hapa, hususan wazazi. Lazima tuone umuhimu wa kuwahurumia, na kama ilivyosemwa, hakuna mtu anayeweza kumlipa mzazi wake, lakini ni wajibu wetu kuhakikisha tunafanya kila linalowezekana kuwahurumia wazee na hususan wazazi wetu. Halafu kuna kundi la nne, walemavu. Tunao walemavu wengi katika jamii zetu ambao kwa kweli wakati mwingine wanakosa msaada. Ni vyema tuhakikishe kwamba walemavu tunatafuta njia mbalimbali za kuweza kuwasaidia ili na wao waendeshe maisha. Hiyo ndio huruma inayozungumzwa hapa. Wajibu huo tunao kama waumini, kama Waislamu, kama watu tunaoishi katika jamii.
Rabbi irhamhuma kama rabbayani, Rabbi wahurumie wazee wangu, wahurumie. Kwa sababu gani? Yeye Mungu ndo alowapa huo utu uzima, na wewe umetakiwa umwambie Mungu wahurumie wao, kwa sababu sisi hatuwezi kuwahurumia wazee wetu inavyotakiwa kuwahurumia. Ndio maana unatakiwa ombe dua, Mungu wahurumie we hao kama walivyonihurumia mimi nilivyokuwa mdogo. Hiyo maana ya huruma ambayo ameeleza shekhe. Sasa tusije tukaanza hutuba nyingine hapa. Mtume kasema, laisa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqqir kabirana, sio katika sisi Waislamu yule asiyewahurumia wadogo na asiyewaheshimu wakubwa. Wadogo wahurumiwe, wakubwa waheshimiwe. Na kazi hii ya huruma, hata mfano mzuri tunao kwa kiongozi wetu Mheshimiwa Rais, ni kiongozi mwenye huruma sana.
Dunia hii Mwenyezi Mungu anaiendesha kwa rehema zake. Kuna sura inaitwa Suratul Rahman, inaeleza rehema za Mwenyezi Mungu duniani na akhera. Lakini juu ya yote hayo, watukufu Waislamu, waumini na wengineo ambao wanarehemewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanafanya mazuri, wanafanya maovu ya kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah akasema, kul ya ibadiy alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia.